Dozen Selection.
It's another beautiful day. Tupo na female rapper, yani number one female rapper, au sio? Kutoka Bongo Tanzania. Juzi kati tulipata stori nyingi na tulishuhudia wenyewe RosaRee amesimamishwa kuto kufanya shughuli zozote za sanaa kwa takribani miezi 6. By the way, kulikuwa kuna tozo pia kama milioni 2 hivi na ushare anatakiwa kulipa na nini. Watu wakaenda crazy, fans wakachukia na nini. RosaRee akakaa kimya na management ya kuzungumza chochote, lakini leo ni happy day. Of course leo inaweza kuwa ni chapter nyingine tena kwa RosaRee kwa sababu tutamuona tena kwenye forums zile nini, watu walikuwa wanauliza vipi, yani amefungiwa kwenye final ya Fiesta na nini, maswala yalikuwa kibao. Tuko na RosaRee Said, Dozen Selection. Sister, sister.
What's up?
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Hebu tuambie, mara ya kwanza unapata taarifa za kufungiwa kwa nyimbo yako, au sio? Na ni issue ambayo ilikuwa si rahisi kuipokea by the way. Situation ile ilikuchukua vipi?
Of course sio kitu ambacho nilifurahishwa nacho na sio kitu ambacho nilikuwa na kidhamiria kukipata nikifanya ile project, lakini ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sometimes outcome ya vitu ambavyo unavifanya haiwezi ikawa positive always. Sometimes utapata negative outcome, utapata challenges, utapata nini, lakini ni wewe kujua kwamba uta react vipi ili ikujenge au ikubomoe. Kwa hiyo mimi I'm happy kwamba nimezungukwa na watu ambao wananishauri vyema pia, na mimi pia ni mtu ambaye niki face situation ya aina yoyote nakaa kwanza na jicollect kwanza, nakuwa calm kidogo, nawaza, nafikiria tu what's the next step. Kwa hiyo yeah, ndio hivyo tulifanya kwamba tukakaa tukawaza tukaona what are we doing next, na tunamshukuru Mungu kwamba leo kupitia ofisi of course ya Wizara ya Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe pamoja na Baraza la Sanaa wameweza kutu allow kuendelea na kufanya zile kazi zetu za sanaa. Ni kitu kizuri na ni jambo jema, tuendelee kuidumisha sanaa yetu ya Tanzania. Yeah.
Mwakyembe ulikutana naye waziri, ulikutana naye face to face au?
Yeah, of course, yes. Tulikuwa na mazungumzo. In fact, tumekuwa na mazungumzo a couple of times na baraza pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Mwakyembe. Na tukakutana naye, tukaongea, pia tukakutana na Baraza la Sanaa, tukaongea. Na ndo mwafaka ndo wamefika, ndo kama nilivyoposti kwamba wameweza kutuondolea ile kifungo, tunaweza tukaendelea na kazi.
Au sio? Na kazi yenyewe kwa Tanzania imeruhusiwa kuendelea kufanyika, labda tutaiona kwenye TV, tutaiona kwenye YouTube account yako na nini?
Of course ile kazi ambayo tulikuwa tunazungumzia ambayo ndio imeleta mambo yote hayo, kwanza ilikuwa sio project yangu, nilikuwa nimeshirikishwa. Kwa hiyo huwezi ukaiona kwenye YouTube channel yangu. Hata in the beginning ilikuwa haipo kwenye YouTube channel yangu. Besides that, hayo sio maamuzi yangu wala sio maamuzi ya management yangu, but tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi vitu ambavyo mkiona vinavyoenda ndio hivyo vinavyotakiwa kuwa. So yeah.
Na kuna ukicheck ile project kuna mahali unahisi ulikosea?
Unajua kama mwanadamu au kama mtu ambao ukiwa unafanya kitu chako au unafanya maisha yako, mambo yako, unaweza ukafanya vitu vingine kwa kuwa na wazo lako wewe, lakini mtu mwingine akiona akaona tofauti na wewe labda ulivyokuwa unaona ukifanya kile kitu, kitu ambacho ni sahihi, sio mbaya, na ni vitu ambavyo vinatukuza kwamba me my perspective was not that, kumbe wewe perspective yako iko hivyo. Okay, you are an important person to me, kwa hiyo it's not worth it, let's not fight about it, wacha hii ikae, sio lazima iende my way. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajifunza na tunakuwa kupitia hivyo vitu. Yeah.
Timmy T Datt alivyosikia umefungiwa miezi 6, reaction ilikuwaje?
Aliumia sana sana kwa sababu sio kitu cha kufurahisha, na mtu ambaye anajali sanaa yangu, mtu yoyote ambaye anajali sanaa yangu na ananipenda na kunikubali, ndio maana hata fans waliumia, hata nani waliumia, my team waliumia sana Kwa sababu mtu anakuwa anatamani kusikia more from you, anatamani kukuona zaidi, lakini sasa umefungiwa, na maana hawezi kukuona kwa muda fulani, anaumia. Kwa hiyo hakufurahia, na kuna juhudi nyingi ambazo alifanya pia yeye kuweza ku make vitu ziwe better. Akaondoa kwenye YouTube channel yake, ukiangalia hata posts ambazo alikuwa amezipost akazifuta, na ukizingatia ile ni project ambayo alikuwa na yeye ameinvest as an artist and as a business person, kwa sababu mziki hatufanyi mziki kwamba tunapenda tu kufanya, tunafanya pia mziki biashara, kwamba unaweka hela ili iweze kurudi, lakini sasa umeweka kama umetupa shimoni, umeona. So haku hesitate kuweza kutoa kwenye YouTube channel yake, kudelete some of the things ambazo zilikuwa hazifai. So yeah, big up to him for that.
By the way, ile project tulivyoiona, is it really kwamba jamaa alikuwa ana touch really and then ulikuwa na confidence ya kuwa pale kwake nini vitu vyote vile, ilikuwaje? Yani ile confidence ilikuwepo na watu wakadai kwamba ulifanya vile kwa sababu mchizi ni mpenzi wako, that's why ukaamua move forward.
Unajua sanaa ina vitu vingi sana ambavyo watu ambao hawako pale kwenye production hawawezi kuona au hawawezi kufahamu. Ukiangalia hata kwenye upande labda wa movie, kwa sababu ukiwa unafanya video, unafanya movie, it's like a movie. Ndio maana hata sisi wenyewe kitu ambacho niligundua by the way ni kwamba lazima tupeleke video zetu kwenye bodi ya filamu Tanzania ili ziweze waweze kuhakiki kwamba it's correct iende to the market. So pale ambapo watu wanafanya movie kuna scenes ambazo we mwenyewe ukiangalia ukiwa nyumbani unasema I say, mbona kama hatari, lakini yeye mwenyewe akikuelezea ilivyokuwa labda unaweza hauamini, kwa sababu kitu ambacho ulikiona wewe final product ilikuwa different.
Noma.
Kuna scenes nyingi sana ambazo watu wanasema mlikuwa nude, mlikuwa nude, tulikuwa tumevaa nguo, we were dressed. So people just expect kwamba what you see is everything. No, lakini kwenye production ya film things are very different from wewe unavyoona finished product na inavyokuwa ina produce.
Lakini ile last product ndo inakupa heshima, that's why you know. Na utetezi wako labda kusema kwamba tulikuwa tumevaa nguo na nini, ile ni kwa sababu ya watu, ya crew iliyokuweko pale. Hii crew nyingine ambayo inaamini final product unaiambiaje?
Kwamba maybe unaweza ukaona kitu ambacho, kwa sababu obviously pale ambapo mtu anafanya filamu anataka wewe uione hivyo. Kwa hiyo you've seen what we intended you to see. You understand? Maybe it wasn't like that nini or whatever. So it's not about kwamba mtu anajitetea or nini, kwa sababu finished product is what maybe mtu alitaka uone ikiwa hivyo. That's why even kwenye films mtu anataka kuleta some content ambayo ni tata, ikafika kwako wewe ukasema kweli pale walifanya hivi, umeona? Lakini wao wanaweza kukuexplainia different. So at the end of the day, it's not, kama nilivyosema, it's not important sana kwamba perspective yangu ilikuwa vipi before nikiwa nafanya, lakini perspective yangu ilivyo sasa hivi ndio that is what important, ili tuzingatie ku move forward, kwa sababu tukizingatia perspective yangu ilivyokuwa, labda tunaweza tukawa na migogoro mingi sana, tukarudi kwenye ile hali ambayo tulikuwepo nayo labda hiyo project ikitoka. So mimi nimeona kwamba according to watu wengi ambao wana support mziki wangu na because I'm not doing it mwenyewe. Siwezi nikasema RosaRee anaweza akasimama hapa na akawa hivyo mwenyewe, no. Ni nguvu ya watu wengi ambao tumeconjoin, tumeileta pamoja na tukawezesha kitu kwenda kuwa kama kilivyo. So it's not worth it. Kama watu wanaona maybe iko hivi hivi hivi, okay, it's not worth it.
Sema TBT Dati aliweza buda.
Aliweza.
Buda aliweza, iko fiti.
Ni actor mkali, yuko poa.
Na zile rumors kwamba sahii labda wewe na yeye labda ni ile ni aje ni aje, ni serious sana. Back in the days ulikataa ukakataa, lakini ule ukaribu na Timmy T Datt haijawahi kutokea hata kwa rapper mwenzio yoyote wa Bongo ama msanii yoyote wa kiume kutoka Tanzania na nini, watu wakadai kwamba umeenda viral.
Yeah, unajua connections are not forced. You can never force a connection. Connection ni kitu ambacho kinakuja naturally, kwamba you cannot push it. So kama ingetokea na anyone Bongo nini, tukawa na connection vibe ambayo ni proper, we would do big things, yeah. Na I'm sure kuna wasanii wengi ambao pia nime connect nao na nimeweza kufanya lots of big things, lots of beautiful music nao pia hapa as opposed to nje. But yeah, I'm also grateful kwamba kuna connection tofauti ambayo niliweza kuconnect naye, na kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuvifanya ambavyo ni vizuri sana, na projects nyingi ambazo tumezi bring forth.
Au sio? Mshikaji wako alijisikiaje baada ya kuona ile product Your Man?
Which man? Which man? Where?
Kenya.
Which man? Ain't no man.
No man.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu no man, that's why T Datt anajipimianga tu.
Unajua, unamjua actress anaitwa Jada Pinkett. She's married to Will Smith. Anafanya movies za hatari. Zingine ni tata, unaweza kusema huyu si yuko married. Sanaa is like that. You have to, lazima uvae character fulani kwenye sanaa. Same case na movies, kuna actresses na actors wengi sana hapa, lakini wakiingia kwenye kuact wanaweza wakaingia kuact kama ni spouse wa mtu mwingine, hata kama wako married kwa mtu mwingine in reality. So mimi naweza nikifanya video, I'm doing a movie, so I'm acting according to what the song is saying. Yani nacheza role, navaa ile character ya yule mwanamke ambaye anaimba pale, na yule anavaa character ya yule mwanaume ambaye anaimba pale. So what is done doesn't mean is the reality of life. It is done according to the song, the context of the song. So yeah, it's just like a movie, man.
Tuseme Fid Q labda umetengeneza naye ngoma na kuna rappers wengine wa kiume labda, by the way utakuja kucollab nao. Unaweza kuja ukawa free sana kwa Fid ama kwa watu japo wako marriage, umetolea mfano kwenye kuact. Unaweza kujiachia like kwa Timmy T Datt labda kwa Fid ama Joh Makini ama Nikkimbishi ama anyone.
It depends what we're singing about. Alafu, also, it depends what kind of connection you have with your fellow artist. Kama nilivyosema before ni kwamba connections are never forced. Kuna mtu atakuwa comfortable kufanya vitu fulani na wewe hawezi kufanya vitu fulani. Hata kwenye movies and stuff like that, kuna mikataba ambayo you draw, you write up kwamba mimi I can do ABC, I can't do ABC. So those are things ambazo they depend na connection ambayo you have between the people that you're working with.
Rosaree sasa hivi amekuwa mwoga kutokufanya vitu gani baada ya BASATA kuingilia kati michongo kama hiyo?
Muoga is a very strong word. Siwezi nikasema kama Rosaree ana uoga, lakini naweza nikasema kwamba as I said, kuna vitu fulani you go with the rules. Sometimes rules are different from your perspective. Unakuta wewe perspective yako labda iko out of this world, na maybe you're an alien. Unaweza ukafanya vitu ambavyo ziko out of this world, lakini the people ambao you're around or you're with, they ain't aliens. So lazima uende na Watu taratibu as you're supposed to. Ndio maana tuna rules, regulations, laws. Hata kwenye traffic lights pale kuna green, kuna ile orange na kuna red. Wakati iko red huwezi kuenda hata kama hakuna magari. Although kuna watu wanafanya kwamba hamna magari, iko red, alafu mtu ana, so you can't break the rules. If there are rules, there are rules.
Au sio? Watu wakaenda mbali mpaka kwenye ngoma yako ya One Way, kuna place umeandika konzi moja ukasema wewe nenda tu mahakamani, kesi zetu utazikuta. Watu wakadai kwamba Rosa anaanza kufungua hiyo chapter.
One Way ni ngoma ya zamani sana. Na tu nilivyoiandika, nenda mahakamani kesi zetu utazikuta. Wasanii tunakuaga tunaandika metaphors. Watu wana kesi na wewe, yaani hata kama haujui, you don't know anything, umekaa tu nyumbani umechill, kumbe kuna mtu huko anakuwaza, anakosa usingizi kwa sababu yako. So it is normal for people kutokuridhika na vitu fulani unavifanya, for people ku you know so yani nenda mahakamani kesi zetu utazikuta. Hata wewe kuna mahakama fulani ambayo na kesi zako hujui, you don't know. Kuna mtu mwingine labda alikupenda nini, alafu wewe kama ukamkaushia hivi aka mind, au alikuja akakufuata maybe, au alikuona sehemu unapita, wewe hukumuona, kwa hiyo huwezi kumsalimia mtu hujamuona, akasema, "Ah, yule nilikutana naye hajanisalimia." Umeona kesi hiyo, kumbe hukumuona, yeye ndo alikuona. So basically kwa mwanadamu yoyote, yani lazima uwe na kesi hata kama ufahamu. Yeah.
Kwa ulipopitia kidogo ume lose kitu chochote? Kwa sababu sasa hivi tumeona hata advert za Tigo Fiesta haupo kwenye grand finale na hakuna female rapper yoyote ambaye ametajwa pale na nini, kuna kitu umemiss?
Of course nimemiss a lot of shows. Kuna shows nyingi ambazo nilikuwa natakiwa nizifanye, nilikuwa nabukiwa, natafutwa kipindi hicho. There's a lot of weekends hapo katikati ambazo nimemiss. So lakini ni learning process. Na besides that pia tulikuwa tuna shows zingine, mikataba mingine ambayo tulikuwepo nayo previously before this happened. So that's why we had to fight and make sure kwamba hiyo kifungo inaondolewa, kwa sababu if you think about it, ukimfungia mtu kazi, it means umemfungia mtu riziki. It means atakula, yani Rosa Ree angekula nini hizo 6 months, au hizo kazi ambazo nilikuwa natakiwa kufanya ninge lose even more, those hizo mikataba ambazo nilikuwa nazo previously.
Okay.
So yeah, nime lose na, lakini it's part of the process. I trust the process.